Mtoto Andrea mwenye umri wa miaka 7, mkazi wa Jumbi, hivi sasa anapitia maumivu makali mwilini mwake. Hii ni baada ya kumwagiwa maji ya moto akiwa amelala nyumbani kwao saa 8 usiku. Mara baada ya kupata taarifa hiyo, Global Online TV imefika katika hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja na kukutana na mama mzazi wa mtoto huyo, na hapa anatuelezea.
Mimi naitwa Ana Mauza. Hili tukio lilitokea usiku saa 8 kwa tumelala. Sasa mtoto huyo analala chumba chake kidogo, ni karibu tu ila na chumbani kwangu. Sasa baada ya kulala mtoto nikasikia anapiga kelele, mama, maji ya moto, maji ya moto, maji ya moto. Au nikajua labda wadudu wamemuingilia siafu. Ile kunyanyuka mtoto nikamchukua akaja ukumbini pale, nikamwona mwili wa moto. Au nikasema labda akashikwa homa ya ghafla. Basi nikamwangalia pale, nikamtia maji ya baridi. Nikaenda chumbani kwake pale, nikaangalia kwa moto. Ni kumoto kweli na mashuka ameloana. Baba mtu nikamwambia mtoto kamwagiwa maji ya moto kweli. Nikatoka nje kuangalia nyuma ya nyumba hakukuta mtu. Akaangalia kwenye ukuta huko chini akakuta kumebomolewa. Mtu kachana neti kisha akamwagia mtoto maji ya moto, ila mtu hakumuona. Basi ndo akaanza kuita majirani hapo, wakashuhudia. Nilichukua asali nikampaka, ndo babake akaenda kwa shea. Akamaliza hapo akaenda kituoni akapewa karatasi. Mimi asubuhi ndo nikamleta huku. Hapana, hatujai kugombana sasa. Serikali naiambia wamsaidie tu mwanangu, maana sasa hivi kichwa kinaanza kuvimba.
Jannat Othman Musa ni muuguzi kutoka wodi ya upasuaji wa vidonda kwa watoto katika hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja. Hapa anatuelezea jinsi walivyompokea mtoto huyo.
Mimi naitwa Jannat Othman Musa, ni muuguzi katika wodi ya upasuaji wa watoto. Mtoto tumempokea majira ya saa 7 kamili za mchana. Hali yake haikuwa nzuri sana, amekuja hapa na majeraha makubwa usoni pamoja na mkononi. Tumempokea na tayari tushamwanzishia matibabu, kwa hivyo anaendelea na matibabu.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.